Do your worst, not my words, but those of the head of state directed at the Standard Media Group after accusing the media house of what he termed as extortionist propaganda and blackmail against his administration. It appears there are no longer just 7 days in a week, at least according to the latest exchange between State House and the media.
We must defend the free media. We must defend their right to criticize, to say whatever it is that they want to say, even to write propaganda, even to say the wrong things, even to write falsehood. We must defend that right.
President William Ruto challenged the Standard Media Group, saying, and I quote, "Publish the propaganda 8 days a week." The Standard Group has now issued a sharp response. In a statement signed by the CEO Chacha Mwita, the media house maintained that it is not a propaganda outlet, insisting its journalism is guided by facts, public interest, and professional ethics. In one of the most striking sections of the statement, the Standard Group firmly rejected allegations of blackmail, maintaining that its reporting serves the public interest.
Kuna msemo wa kale unaosema kuwa kuvunja kioo sio suluhu ya mwonekano wa uso ulio na tope kwenye kioo, bali suluhu ni kunadhifisha mwonekano ili unapojitazama uwe maridadi. Ila kwa Rais William Samoei Ruto inaonekana kuwa ameamua kwamba afadhali kioo kivunjike ila azidi kuendekeza mwonekano ulio na tope. Hapa katika gazeti la The Standard na KTN tuliamua kuwa tunasema ukweli hata katika mazingira ya kukandamizwa, na tumekuwa tukikuletea taarifa ambazo zimethibitishwa na zinaweka paruanja maovu na uongo wa serikali hii. Makala ya wiki hii ambayo tuliapa jina Kapu la Uongo wa Rais ndiyo yaliyoibua tumbo joto kwa rais na kuanza kutoa matamshi ambayo yanakejeli na kutishia uandishi wa habari. Mheshimiwa Rais, ulienda katika mikutano kadhaa kule Tharaka Nithi ambayo ni kaunti ya naibu rais Profesa Abraham Kithure Kindiki. Huko ukatoa matamshi kwamba daraja la Nithi litajengwa. Rais, swali ni, huu ni mwezi wa 6. Je, daraja limejengwa? Au tuseme bado unahesabu siku 8 kwa wiki? Ndiyo sababu mwezi wa 5 kwao haujafika.
Sasa tunauliza, kwani wanangojea kampeni ifike ili wakuje sasa wapige na hii barabara kampeni?
Wewe mwenyewe na kinywa chako ukaweka wazi kwamba hautakubali vijana kukamatwa kiholela na mauaji ya kiholela hayatatokea tena nchini, na pia Wakenya hawatatekwa nyara kiholela.
Nikasema lazima tukomeshe mauaji ya kiholela ya wananchi wa Kenya kupitia ile inaitwa extrajudicial killings. Tulikuwa tunapata habari watu 30 wamepatikana sijui mto fulani, watu 17 wamepatikana mto mwingine, na wote wameuawa na askari wa serikali kupitia ile mambo inaitwa extrajudicial killing. Nikasema haya mambo lazima tuyakomeshe.
Rais, vijana walipotea wakati wa maandamano, baadaye wako wapi? Aliyemuua Rex Masai yuko wapi? Je, Albert Ojwang alifariki chini ya utawala wa nani na katika kituo cha polisi cha nchi gani? Na nani alikuwa rais wakati huo? Na vijana walipouawa kama wanyama, nani amekuwa uongozini? Kama kuna jambo la maana la kufanya, rais, sio kutaka kuingilia na kukashifu vyombo vya habari. Sisi tunakuambia tu yale ambayo wandani wako hawawezi kukuambia. Na kama The Standard tuliamua kuwa tutasema ukweli liwe liwalo bila kuogopa. Na kama tulivyosema mwanzoni mwa mwaka, hatutakubali kumpigia mbepari yeyote magoti, kwani wanaonyanyaswa wakimpa mbepari amri huwa amewanyanyasa na kuwaona wajinga. Na sisi hatuna cheti cha kumpa yeyote asiyetii sheria au tumwambie asitii sheria, na anayependa uongo kuendelea kupeana uongo, hilo hatutakubali. Hatuna vita na serikali yako kama unavyodai, tuna vita na uongo na porojo za kila siku. Haman Kamariki, KTN.